Naitwa Nashipai Ann. Mimi ni kiongozi wa hapa Oljorai. Nimekuwa nikiwania kiti cha MCA kwa uchaguzi uliopita. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi ni kiongozi ya hawa wananchi. Leo tuko hapa si kwa sababu ya furaha, tuko hapa kwa sababu ya huzuni. Miaka hiyo yote over 40 years tumekaa Oljorai, watu wachache wanaenda kukaa kwa boardroom, wanasema wananchi wa Oljorai watolewe. Wanatolewa wapelekwe wapi? Hawa watu wako na mkono kutoka juu. Juu wanasema hii kitu imetoka juu. Sisi tunataka kuuliza kuwa hii juu ni gani? Sisi tuko chini. Tunaambiwa Gachagua, mbunge mwingine alinyoroshwa na mama pale anaitwa Ngunjiri. Mdomo yake ni akikunywa chai ni Oljorai. Akiamuka asubuhi ni Oljorai. Akilala kwa kitanda ni Oljorai. Oljorai ni kwake. Sisi tunataka kuambia Ngunjiri akae Bahati, anyoroshane na Irene Njoki huko venye alinyoroshwa, aachane na watu wa Oljorai. Kwa sababu yeye ndio tunasikia ni sponsor wa wale watu wa Nyakenywa huko. Solai tumepigana nao 40 years. Sasa ni hii vita anataka kuanzisha tena 40 years ya Rare Nyakenywa. Na watu wa Oljorai tumefunga mshipi, sisi hatutaki vita, tuko kabila zote. Ukitaka kujua Kenya ni wapi, ni hapa Oljorai. Hakuna kabila, hakuna Oljorai. Kwa hivyo anaenda kusema ati Tumaasai 500 wako Oljorai. Uto Tumaasai 500 wako na haki ya ku-own land. Hawa Wakisii wamenunua mashamba wako na haki ya ku-own land. Waturkana na Wakikuyu wako na haki ya ku-own land. Sasa sijui anatuambia twende wapi. Watu wa Oljorai tusemeni hatutoki Oljorai. Namwambia Ngunjiri akae huko Bahati.
Ikara Bahati.
Mtu mwingine alichaguliwa hata Gachagua. Alichaguliwa wa Mount Kenya ama ni wa nchi yote?
Ni wa nchi yote.
Juzi mkutano ilikuwa huko, tunaambiwa kuna mtu wa Gachagua. Mtu wa Gachagua anafanya nini kwa shamba ya Oljorai? Oljorai angekuwa mtu mzuri Gachagua angekuja kujua shida za wananchi wa Oljorai, kwa sababu hata hao walimpigia kura.
Si ndio?
Kuna wamama walilala mitaro na watoto wakipigia Gachagua kura. Hii ndio malipo wanakuja kuwalipa kuwatoa. Kuna watu wamezika watu wao hapa. Wengine wanasema DC anakopa anasema nilisha sign consent. Yeye ako na haki gani ya kuja kutunyang'anya shamba? Kwanza sisi tuna appeal. Sisi tuna appeal. Huyo DC atolewe hapa. Hawakilishi. Huyo anaakilisha watu wawili wenye wako na tumbo wanataka wagawiwe mashamba. Hawakilishi watu wa Oljorai. Mbunge mwingine wa Rongai, sijui anaitwa Cheboi huko. Chebor huko. DC, huyu DC atolewe wapi? Hiyo tusimu wanapiga usiku anaita watu wawili. Oljorai si ya watu wawili. Akitaka mkutano aita watu wote wa Oljorai. Kwenda kunyorosha gavana wetu. Gavana siku ile wakiwa na Ruto huko alisema watu wa Oljorai hawatolewi hapa.
Hatutoki.
Kwenda kumnyorosha kusema ati Mama Zawadi ndiye amekataza shamba, gavana amekataza shamba, Martha Wangari amekataza shamba, Alia amekataza shamba. Akitaka kuweka jina ya Nashipai tena aweke. Hii shamba si yetu. Wenye shamba ndio hawa.
Ni ya Wakenya shamba.
Kihika haishi hapa. Susan Kihika haishi hapa. Gachagua yeye mwenyewe ndiye anataka kuja kuchukua mashamba zetu, wanazunguka usiku kama criminals. Hata watu wanaogopa usalama wao usiku. Hujui hawa magaidi wanatembea usiku wamebeba nini? Umbwa zinabweka usiku na mchana. Na kumbe wanaeskotiwa tu ati ni serikali, ni serikali. Sisi si serikali. Sisi tunasema kwa nia moja kabila zote. Abando Mbuyamore. Ejogo. Achamige. Enda soba. Moriega.
Turiega muno.
Si ni kabila zote. Kwa lugha moja kama Wakenya tumesema hatutoki Oljorai. Majen Z wako wanaenda kushika watoto wetu kuwanunulia pombe. Si Gen Z wote wako kwa hiyo group ya hiyo mikora. Kuna vijana wazuri pia, wakifurushwa wataenda wapi? Wengine wanasema ati mkufia shamba mtapewa magari. Sisi hatutoki Oljorai.
Hatutoki.
Na chenye nawaomba watu wa Oljorai, tudumisheni amani, tupendaneni, tusaidiane, tusipige mtu, lakini tupiganie haki yetu.
Kabisa. Yes. Tupiganie haki yetu.
Tupiganie haki yetu. Mungu awabariki.